Asante kwa kuchagua runinga ya Undugu Alhamisi ya leo. Karibu sana kwenye kipindi hiki cha Afya Bora. Mimi ni Faith Ndeto. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Ulimwenguni, watu wenye afya ya akili wanapitia hali fulani ya ubaguzi kote ulimwenguni, kumaanisha kwamba wanaweza kuwa wanatengwa na jamii au kukosa matibabu, wanaweza kuwa wanapitia unyanyapaa ambao kwa lugha ya Kiingereza ni stigma. Kila mwezi Oktoba tarehe 10, dunia huadhimisha siku ya afya ya akili, siku ya kutoa hamasisho kuhusu afya ya akili. Na usiku wa leo mgeni wangu ni dada ambaye ameweza kuishi ambaye anaishi na afya ya akili, na atatuweza kuweza kuelewa ubaguzi ambao ameweza kupitia, mafunzo ambayo ameweza kupokea ama mafunzo ambayo amejifunza kuhusiana na afya ya akili kwenye kipindi ambacho ameishi na matatizo ya afya ya akili. Unaweza kufuatilia kipindi hiki kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Undugu TV Kenya, YouTube ni Undugu TV. Nambari ya simu ni 0782705705. Tuma maoni yako na maswali kuhusiana na kipindi hiki na mada yetu siku ya leo. Nimruhusu sasa mgeni wangu aweze kujitambulisha, kisha tuendelee na mazungumzo yetu rasmi usiku wa leo. Karibu sana.
Asante Faith kwa kunialika na asante kwa mwito huu kuongelelea kuhusu masuala kuhusu afya ya akili. Jina langu ni Kellen Waithera, ninampenda Bwana Yesu Kristo. Na kwa utaaluma mimi ni project manager, lakini kwa shauku na wito mkuu napenda sana kuwa mtetezi wa masuala afya ya akili. Siwezi taka kusahau kwamba mimi ni mke, najivunia sana, na pia mimi ni mamake kasichana kadogo kanaitwa Abigail, nawapenda sana. Asanti kwa kunialika.
Asante sana kwa kuweza kufika hapa usiku wa leo. Sasa tuanze mada yetu. Nimekutambulisha kama mtu ambaye anaishi na matatizo ya afya ya akili. Uliwezaje, safari yako ilianza vipi?
Okay. Nitajaribu sana kutumia Kiswahili, mahali nalemewa nita switch kwa Kizungu.
Sawa.
Yeah. So the earliest that I can remember ni standard 7. Standard 7 ndipo nilikuwa na the first kind of nervous breakdown. Nikawa nimesongwa na mawazo sana. Nikawa nimesongwa na mawazo sana. Na nikaanza kujitenga na wanafunzi wale wengine, ilhali huo wakati sikuwa ninajua ni nini kinachoendelea ndani yangu. So fast forward, nikaingia secondary. Kuingia secondary sasa form 1, mambo nyumbani yalikuwa magumu, yalikuwa magumu vile, sio kipesa, lakini kulikuwa na tension mingi nyumbani na vita hapa na pale. Kwa hivyo sikuwa ninajua kwamba that hayo yaliyokuwa yanaendelea nyumbani yalikuwa yanani affect kiakili, na nilikuwa ninapata msongo wa mawazo. So kuingia secondary school nilijua kwamba unga umezidi maji, ama ni maji kuzidi unga.
Yote yale.
Yes. Wakati nilijipata nime attempt suicide for the first time.
Ulikuwa na yale mafikira?
Nilikuwa nayo kwa sababu sikuwa ninaelewa, number one, sikuwa ninaelewa ni nini inaendelea ndani yangu. So I was wondering, why am I so stressed? Why does life look so dark? You know. So, and I remember nilikuwa ninapata headache ambayo haiishi. A very serious headache. Nakumbuka nikienda kwa nurse wa shule, the secondary school yenye nilikuwa nina attend, St. Francis Mangu Girls. Akaanza kwa kunipa Panadol, the normal painkillers. After about 2 weeks the headache is not going away. Nikarudi tena nikamwambia mimi bado naumwa na kichwa mbaya sana. Akanipea Brufen. Wanasemanga Brufen ni stronger kidogo kuliko Panadol.
Panadol.
Pia wiki kama mbili tatu zimeisha, headache yangu haiishi. Na hiyo wakati niko na stress mingi.
Sasa nakumbuka alinipa a whole packet of yellow capsules na akaniambia, "This is the strongest painkiller I have. If this one does not take your headache away, I don't have any other solution for you. You'll have to go get checked. Shida inaweza kuwa ni nini."
Nini?
After kukunywa hizo strongest painkillers for some time na bado headache yangu haiendi na niko na stress mingi, nilifika mahali nikajiuliza naishi ya nini?
Kidogo tu, anaposema stress ama msongo wa mawazo, kuna vitu ambavyo ulikuwa unafikiria. Je, masomo ama ulisema nyumbani kulikuwa na mvutano kidogo ambao si wa kipesa, labda kulikuwa tuna mazungumzo ambayo yana vita vita vile, watu kurushana maneno.
Yes. Yeah.
Je, ukisema msongo wa mawazo, hebu tueleze unamaanisha nini?
Kuwa na fikra mingi, yani na helplessness. What might I say? Helplessness, like kuona kwamba circumstances that are surrounding me Hazina tumaini, natamani nisaidie, natamani nisiwe katika hii circumstance.
Hazina tumaini.
Like I desire peace, I desire tranquility, I desire to be joyful, I desire to love life.
Kuishi kama wale wanafunzi wengine.
Yes, kuwa kama tu wanafunzi wengine. Lakini day after day that was not the case. So siku moja nikangoja wanafunzi wengine wamalize prep na wakaenda, na nikaamua hizi dawa zenye nimepewa na nikaambiwa ndizo strong kabisa na headache yangu haiishi na niko na stress mingi, mimi najimaliza. Nikakunywa like 13 tablets.
Ukiwa darasani ama kwenye chumba cha kulala?
Darasani nilingoja wengine watoke.
Watoke. Kwa hivyo ilikuwa usiku.
Yes. Ambacho sikujua ni kwamba rafiki yangu wa karibu sana pia alikuwa amebaki nyuma. Kwa hivyo hapo nje penye nilizikunywa akanisikia nikigag. Akatoka nje akanigonga mgongo. Kunigonga mgongo, zile dawa zikafanya ni zikaruka.
Zikatoka.
Sasa kwa akili yangu najiambia, nani amekutuma? Ni, yani, like why did you have to interrupt? But again she saved my life. And instantly that is when a bell rang in my mind, something is wrong.
Kuna hapa uko kidato, samahani mtazamaji, kidato.
Kidato cha kwanza. Haya, sasa kuelekea kidato cha pili,
Na pale kuna msaada ambao ulipokea, walimu walijua ama mlienda tu mkalala?
hapo bado hakuna mtu ambaye amejua, ni tu huyo rafiki yangu mwenye amejua, hey, Kellen is up to something and I don't know what's going on. So kufika second form 2, kufika form 2, sasa walimu wakaanza kurealize kwamba huyu mtoto ako different.
Kidogo kuna
She isolates herself too much. She's just weird. She sleeps a lot in class. This child might be stressed, but there is no teacher ambaye alini approach kuniuliza. Lakini nilikuwa ninaona mwalimu wangu wa math. Mwalimu wa math.
Mwalimu wa math
For me, my mwalimu wa math was actually a very good one. Alikuwa mzuri sana.
hakukwambia uendi mahali, tumuulize mwalimu wa math hapa ni wapi?
Hapana. Alikuwa mzuri sana. Aliwahi niita kando akaniuliza shida iko wapi.
Walimu wa math, mjue hilo, mchukue notes.
Yeah. Yeah, so alikuwa mzuri sana na ye aliwahi notice na akaniuliza shida iko wapi, lakini nili brush off because also kama vile umemention, mental health issues ziko stigmatized sana. Hiyo sio maswala ambayo yanaongelelewa kwa uwazi.
Kwa uwazi.
So alafu tena kuongezea ukiwa a Christian.
Na uanze kusema una msongo wa mawazo. Vipi?
Hey, ngoja, sikuwa tu Christian, nilikuwa a CU official already. So I was afraid that, what do you,
Kidogo imani yako itaanza kuulizwa, kwani hauna imani?
yeah, don't I have enough faith or, you know. So Form 2 ends and now Form 3 comes. Form 3 things got worse, like worse, worse to the extent I would I would feel like my head is rupturing.
Kwa sababu yale mawazo yamezidi.
Yamezidi, yamezidi maze. Yani nilikuwa na sasa kama nilikuwa nalia 3 hours a day, sasa nilikuwa nalia times 3, like all through. Macho yangu yakawa red sana. Tena mambo nyumbani hayakuwa yamekuwa any better. Kuna mambo ambayo yalikuwa yanafanya kukuwe na huo mvutano na ilikuwa ina affect sana. So nikirudi shule sikuwa natamani kurudi nyumbani.
Urudi nyumbani.
Ingawa napenda wazazi wangu sana. If they get to watch this, I love them so much and we are over that. But that season really, really affected me. It really affected me. And when I would go back to school, nilikuwa nalia sana, nakosa usingizi usiku, nikienda darasani na nalala sana. Na sasa I guess ilifika mahali walimu wangu wote, mwalimu wa business, mwalimu wa English, yule wa math, waliwahi keti mahali kwa staff room.
Wakazungumza nini kinaendelea.
Nikamentioniwa, and I remember one of the teachers telling me that the conversation went something like, I have a certain bright student, lakini sijui shida iko wapi kwa sababu the last like 2 terms or 3 terms she has just been so low. Nikaitwa sasa na mwalimu wa English. Kuitwa na mwalimu wa English ambaye she doubled up as the guidance and counseling teacher. Guidance and counseling kwa Kiswahili ni ushauri, yes.
Ushauri.
So akaniita kwa ofisi yake, na kwa sababu mwalimu wa math alikuwa amejaribu kuniongelesha na siku open up, wakatumia mbinu. Mwalimu wa English akaniita ni kama anataka nimsaidie na kitu. Lakini wakati namsaidia ananiuliza uliza maswali. Ikafika mahali akanikona. Na sasa akaniambia, close the door, I want us to talk about something. And I want you to be honest and you will not leave here until we've talked about it. For once nika realize that sina escape route and I'll have to talk about it. Faith, niliongea. Niliongea. I really talked. And for the first time, I felt heard. For the first time, I felt a safe space. Na nikaongea, tulikaa kwa hiyo ofisi kama masaa matatu manne. Na sikujua vile hayo masaa yalipita. Pole. Nikamwambia yote ambayo yalikuwa yanaendelea nyumbani. Nikamwambia vile ilikuwa inani affect shule. Na akani encourage sana. Akaniambia that okay, kitu kingine ambacho nilimwambia ni please usiambie wazazi wangu kwamba nimekuambia, kwa sababu mambo yataniharibikia. Na akani promise kwamba hataambia wazazi wangu. The only funny thing is that when academic day came,
Wazazi, mwalimu wa math.
oh my goodness, Mrs. Kamau was so touched by how she was seeing me in school. She decided to try in the softest way possible to present it to my parents, to let them know that it's affecting me in school. As you'd guess it, yaliniharibikia nyumbani. Yaliniharibikia nyumbani. It was not taken well. And I don't blame my parents for it because we're way past it, but that tells you how much, how
Conflict, msongamano au mvutano nyumbani. Tukirudi nyuma kidogo, daktari ambaye nilikuwa naye wiki iliyopita aliguzia kwamba mvutano ya kinyumbani haswa kati ya baba na mama inaathiri sana watoto.
Alitaja hilo kama moja ya vigezo ama vitu ambavyo vinachangia afya ya akili, vinaweka afya ya akili haswa ya watoto kwenye hatari. Kwa hivyo kulisikia kutoka kwako linahakikisha ama linatoa thibitisho kwamba mivutano kati ya wazazi nyumbani inaathiri afya ya akili ya watoto.
Yes, inaathiri sana, na sometimes hata sio the parent to parent, wakati mwingine tu ni those wrangles in the family, a sibling has done sijui what.
Na kuna vile ambavyo wazazi hawachukulii vizuri.
it's not being taken away. Yes, that is it. So ilini affect sana. So after that, now fast forward, tumemaliza
Hilo, baada ya kuzungumza hilo, umebaki shuleni baada ya ile siku ya wazazi kuja kuweza kuangalia masomo yako vile yanaendelea. Ulihisi vyema kidogo ama bado uliendelea?
Niliogopa sana. Niliogopa sana kwa sababu nilijua nikirudi nyumbani it's over. Na ukweli wakati nilirudi nyumbani, we, it was fire. But wakati nilirudi shule sasa, after kurudi nyumbani, nilienda nikaambia Mrs. Kamaubani, wewe nilikuambia usiambie wazazi wangu, ukaenda ukasema.
Na ukaenda ukasema.
Lakini nikaelewa alifanya kwa in goodwill, in goodwill, in trying to find a solution to it. So when I went back to high school, aliendelea kunipa mashauri, counseling mingi sana. And that's the only way I survived high school. Now, you see, after high school kuna kuanga na gap year between high school na kuingia
Wakati ule kwa kipindi cha mwaka mmoja ama miezi 9.
kuingia Miezi 9 hivi. Sasa unaona kwa hiyo miezi 9 niko nyumbani,
Mambo hayajabadilika.
Hayajabadilika.
Uliharibu mambo.
Niliharibu mambo na sina any counseling support. Wakati haukuenda sana, nikaingia first year, na by the end of the first semester of first year, I attempted suicide again. Already I was already depressed, too depressed already, because I've stayed a long time in an environment that I am very tense and I don't have any support.
Na nafikiria kwamba ulienda chuo kikuu mbali na nyumbani.
Yes, mbali sana. Oh, nilitaka mbali zaidi ili nione kama kuchange hiyo environment itanisaidia, unaona?
Na kule hauna marafiki? Hauna washauri?
Yes. Yes, niko mpya, plus hii gap pia hii ya kuwa nyumbani na sina counseling. Ilini affect sana. So by the end of the first semester, again, I was just ready to end it. I was too depressed. And for once, my parents, out of Yes, out of a lot of desperation, took me to a counselor.
Wakagutuka.
And I'm still very thankful to that lady because she started a journey for me for therapy. Na sasa kutoka hapo, wakati nilirudi campus, instantly I checked myself into therapy. Yani wakati nilikumbuka that in high school I survived because of the guidance and counseling, na tena wakati wazazi wangu wamenipeleka kwa huyu counselor, tumesikizana, amenisaidia. In fact, alinipa kitabu cha Victoria Austin, sitasahau, kinaitwa, I think, The Power of I Am or something like that. Yani ina positive affirmations. Akaniambia, speak these things every time that you're feeling bad about yourself and things like those. Ilinisaidia sana na nikawa ninajiambia, oh, kumbe counseling yasaidia.
Kumbe.
Kutoka huo wakati nikajiamulia kwa moyo wangu, I'll save my own life. I'm not waiting to try suicide again. Every time nikipata msongo wa mawazo, najicheck into therapy mimi mwenyewe. Yes, so nikatembea na washauri sana throughout campus. Would you like us to go into later?
Kidogo kidogo hapo, tukomee kidogo hapo, tuchukue pumziko fupi.
Okay.
Tukirudi sasa tutarudi hapo mahali nataka tuende.
Yes.
Mtazamaji, ni naye mgeni wangu Kellen Waithera ambaye ni mtetezi wake Afya ya akili, haki za wanaoishi na afya ya akili. Tunaye hii leo anashiriki na sisi hadithi yake, vile ameweza kuishi na afya ya akili na pia kufikia pale ambapo anaweza hata kushiriki na sisi usiku wa leo. Usiende mbali mtazamaji, kipindi hewani ni Afya Bora kwa Jamii.